Ni kwa bahati tu iliweza kupatikana.
Naam, sasa tuzame hili ambapo Rais William Ruto yuko katika eneo la Mama Ngina, kaunti ya Mombasa, ambako anatarajiwa kuzindua pikipiki zinazotumia umeme. Matozo ya kila siku ambayo yatafanyika kwa njia ya M-Pesa kwa wanaotaka kumiliki pikipiki hizo ni shilingi 415. Mpango wa matozo hayo ni wa muda wa miaka miwili. Tuelekee eneo hilo moja kwa moja ili tupate taswira ya kinachoendelea. Na mtazamaji, ni hafla ambayo inaendelea kule katika eneo la Mama Ngina, kaunti ya Mombasa, ambako rais anazindua pikipiki zinazotumia umeme, na ni taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilia. Tutakuwa tunaileta pia vile vile punde tu tutakapopata fursa ya kuchukua hotuba anayozungumza pale rais kuhusiana na pikipiki hizo. Na kama nilivyokueleza, anataka kumiliki pikipiki hiyo ya umeme atakuwa anatozwa shilingi 415 kila mwezi kupitia M-Pesa kwa muda wa miaka miwili, na ni mpango ambao ndio unaanza kuzinduliwa huko kwenye kaunti ya Mombasa. Taarifa ambayo tutakuwa tunakuletea kwenye taarifa zetu za hapo baadaye bila shaka. Nami natamatishia hapo taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Nimekuwa wako Hadia Mwasiwa, mwenzangu Hassan Jumaa atakuwa anakuja ndani ya muda usiokuwa mrefu kwenye Zilizala Viwanjani akiridhia Maulana. Kesho pia ni siku.